Simba haina migogoro. Watu wanashindwa kujua Simba haina migogoro isipokuwa Dimoso, kuna ofisi moja kupishana kauli ni jambo la kawaida. Wewe ukipishana kauli na PIDECK sio kwamba vipindi vitakuwa hapa, vitaendelea tu.
Ndio.
Hii ni katika hali ya kujenga, si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nishukuru statement hiyo imetoka, imeonyesha bado sisi ni wamoja na imesadifu yale maneno yangu ambayo nisema hapa, Simba haijagawika, ni Simba moja yenye nembo hii ya hapa ambayo kila mmoja anapaswa kuipigania kwa nafasi yake kuifanya ifike kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo jambo hili limekuja limeleta faraja kwa wanachama na mashabiki. Sasa tujikite kwenye kuelekea Simba Day tarehe 8, tujikite kwenye kuandaa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mtani wetu mgumu Yanga Afrika, tukamfunge za kutosha, tukamshone za kutosha pale New Amaan Complex, lakini tujiandae pia na ligi kuu ambayo itaanzia kanda ya Ziwa, Kagera pale Bukoba, Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, then itahamia kanda ya Ziwa maanake Mwanza CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji tarehe 19 kabla hajaelekea kanda ya kati dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni ratiba ngumu ambayo kama hatutakuwa tulivu kuanzia kwenye management, benchi la ufundi, timu yenyewe, wanachama na mashabiki, maana yake tunaweza tukapoteza mwelekeo na Yanga kaamua kutuwini akaweza kuchukua ubingwa kwa mechi za mwanzoni ambazo huenda tutapoteza michezo hiyo. Na imekuwa kawaida Yanga tunapokuwa tunapata mshike kama hivi mvutano, anaweza akatake advantage kushinda mechi zake za mapema na sisi tukapoteza, akashikilia bomba mpaka mwisho wa msimu na akawa bingwa tena. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja. Wana Simba tuendelee kushikamana, tuwe kitu kimoja, tuwe nguvu moja, tusapoti timu yetu, tuwasapoti viongozi wetu, tusapoti klabu yetu, tusapoti wachezaji, lakini tumsapoti mwekezaji Jayrutty kwa kununua jezi kwa wingi, tukang'ae Simba kutosha, isipokuwa zinanulika sana. Kwa hiyo wakisubiri mpaka baadaye watachelewa. Na kuelekea Simba Day, malengo ya mzabuni wetu Jayrutty, maana yake anataka kila mwana Simba avae jezi mpya nyekundu, nyeupe kama unavyoona mimi, ya blue, ili aweze kuheshimisha tamasha la Simba Day, kwa sababu tunakwenda kusherehekea miaka 90 ya kuzaliwa kwa klabu ya Simba. Sasa huwezi kusherehekea miaka 90 kuzaliwa klabu ya Simba ukiwa na jezi ya zamani.
Miaka 90.
Kwa hiyo ni rai yangu kwa Simba wote wa kanda ya Ziwa, maana yake Mwanza hapa, Musoma, Geita, Bukoba, Shinyanga, Kahama, Simiyu, wanunue jezi kwa wingi. Sisi tuko hapa Nata, jengo la Sukuma Plaza. Jayrutty tumefungua duka kubwa sana hapa, waje tuwazuzie jezi za Simba original ambayo kwa bei elekezi ya shilingi 45,000 na 32,000 kwa bei ya jumba. Waachane na kununua jezi feki ambazo hazinufaishi timu.
Zipo ama zipo? Mimi nimepita leo mtaani kule nimeziona.
Bwana Dimoso, swali lako zuri sana, asante. Jezi feki mtaani zipo na ushahidi ni kwamba katika senta ambazo Jayrutty anazo senta zaidi ya 23 nchi nzima, kuna senta zaidi ya 7 ambazo huwa zinaripoti kwangu kwa mabalozi ambao tumewaweka. Wameripoti juu ya upatikanaji wa jezi feki. Senta ya Katoro kwa balozi ambaye aliyopo pale shabiki la CAF, na senta ya Geita pia zimeripotiwa kukamatwa kwa jezi feki na tayari wameshafikishwa kwenye mikono ya dola na sheria inafuata mkondo wake. Lakini senta iliyopo Kilimanjaro kwa ambaye anaisimamia GB 64 kama balozi wa kule, imeripotiwa siku ya leo ukamataji wa jezi feki umekamatwa pia na makamanda wa mkoa wa Kilimanjaro, wamesaidia operation hiyo, na tunashukuru makamanda wa jeshi la polisi wamekuwa wakitusaidia kusapoti kupiga vita vikali uuzaji huu na usambazaji wa jezi feki nchini ambao umekuwa ukiumiza wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa. Lakini kuna senta kama Tunduma ambayo inasimamiwa na mchungaji wa Simba, na kuna senta kama ya Mbeya mjini ambayo balozi wake ni Mandala. Pia wamekamata, wamefanya operation kubwa leo, wamekamata zaidi ya maduka mawili yakiwa na jezi feki nyingi zikiuzwa katika maeneo yao. Kwa wote hawa tumewafikisha kwenye vyombo vya dola ili sheria iweze kufuata mkondo wake, na pengine watu waweze kuona kuna haja ya kuacha sasa hii tabia mbaya na huu mchezo mchafu wa kutengeneza jezi feki. Maana yake ni wafanyabiashara wa gizani hao ambao kazi yao ni kukwepa kodi ya serikali, na kukwepa kodi ya serikali maana yake nchi haiwezi kuendelea.
Okay. Sawa bwana.